Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majid Abdullah mara ya ufunguzi wa ofisi ya ZURA huko katika maeneo ya Tibirinzi Chake Chake Pemba. Amesema kutokana na ZURA kusimamia sekta ya kibiashara, hivyo ni vyema na wananchi kupata fursa ya kutoa maoni yao kila panapohitajika na kuwataka wadau kuitumia ofisi hiyo.
Kwa wadau wote walioko Pemba kuitumia ofisi hii ya ZURA iliyoko Pemba. Aidha, nao ZURA wawe tayari katika kupokea na kutoa ushauri kwa kuzingatia maadili ya kazi zao.
Akitoa taarifa kitaalamu, mkurugenzi wa ZURA Haji Kali Haji amesema ZURA hazinyang'anyi madaraka wala uwezo kwa taasisi ya ZAWA, ZECO, wamiliki wa makampuni na vituo vya mafuta katika utendaji wao wa kazi.
Lakini ZURA imeundwa ili kusimamia, kuhakikisha watoaji huduma hawa ni kwamba wanatoa huduma zao kwa mujibu wa sheria na wanapata faida halali kutokana na biashara zao.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Ali Khalili Mirza na mwenyekiti wa bodi ya ZURA Mwalimu Ali Mwalimu wamesema mamlaka iliyopewa taasisi hiyo itaongeza ufanisi, uwazi, uhakika na ushindani wa kibei katika huduma ya maji na nishati na kutoa mchango mkubwa katika kuimarisha ubora wa utoaji huduma hizo kulingana na gharama halisi katika soko.
Kwa hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa, lakini pia kuondosha tatizo la uharibifu wa vyombo ambavyo unatokana na mafuta yaliyo chini ya kiwango, na vile vile kupunguza kwa magendo ya mafuta kutokana na mfumo wa kuweka alama katika bidhaa za mafuta.
Fursa za kuwepo ZURA madhubuti ni nyingi. Nyenzo za kuwa na ZURA madhubuti zipo. Hakuna shaka juu ya kuwepo rasilimali za kuwa na ZURA hiyo. Ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha kwamba fursa hizo zinatumika vizuri ili nyenzo ziliyopo ziwezeshe matumizi fanisi ya rasilimali katika kujenga ZURA inayokidhi matakwa na matarajio ya wananchi wote.
Mungu ZURA ibariki, isijefikwa na dhiki, iwe fantastiki, Mola takabali dua.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.